Ni mfumo ulioanzishwa mwaka 2017 kwa minajili ya kunakili na kusajili wanafunzi katika shule za upili na za msingi almaarufu NEMIS, unaisaidia serikali kujua idadi ya wanafunzi shuleni. Data kupitia mfumo wa NEMIS baadaye hutumiwa na serikali kujua kiasi kipi cha pesa kila shule inafaa kupokea kwenye mgao wa kila mwaka. Baadhi ya wadau wamekuwa wakiukosoa mfumo huo, lakini waziri wa elimu Profesa George Magoha amepuuzilia mbali madai yao.
NEMIS is there to stay. If anything, we are strengthening it. And as we deal with the challenges, I would want the members of your estate to understand us.
Magoha anasisitiza kwamba serikali imekuwa ikifanya kila juhudi kuimarisha mfumo huo ambao umekuwa ukitumiwa na walimu wote kote nchini.
NEMIS, as it is now, is about 99.9% successful in the secondary school sector. And that in the primary school sector, we are just approaching 60%.
Hata hivyo, kulingana na muungano wa walimu wakuu nchini, mtandao huo wa NEMIS umewanyima wanafunzi kadhaa mgao wa fedha kutoka kwa serikali. Kufikia Septemba mwaka huu, walimu hao walidai kwamba mfumo huo ulikuwa umekosa kuwasajili wanafunzi zaidi ya 300,000 baada ya kufeli, swala ambalo linawafungia nje wanafunzi kupata mgao wa kila mwaka.
When the ministry gets about 5 billion, they disperse selectively and they give an excuse using NEMIS. It is good you have reminded me, NEMIS should be suspended until it is proved before all of us.
Magoha kwa upande wake anasema wanaopinga mfumo huo wa NEMIS ni wale wasiokubali utaratibu na uwazi katika utoaji nafasi za sekondari na pia mgao kamili wa pesa kwa kila mwanafunzi. Dennis Matara, K24, saa 1.